Okay guys, thank you very very much for tuning my YouTube channel. Huyu ni wenu Joyce Kariuki. Na ukipenda unaweza niita Joe. Na kama ni mara yako ya kwanza kunitazama na kunipa sikio, naomba ukaweze kusubscribe, like and also comment as well. Napenda sana hapo ndani ya comment section. Nikiwa na wakati mzuri huwa napenda sana kuona maoni yenu ili niweze kusonga mbele. Niliwaambia nyinyi ndio familia yangu. Kwa sasa sina familia. Sawa sawa, sina familia ingine, ni nyinyi tu. Nyinyi ambao mnaonitazama, nyinyi ndio familia yangu, nyinyi ndio marafiki zangu. Bila kupoteza muda, ile kitu ningependa kuelezea leo ni kuwa hata kama niko na furaha, niko na watoto wangu, lakini upande mwingine sijui niite uchokozi, sijui niite nini, uadui imekuwa mingi mingi sana. Jana after kutoka church, wakati nilirudi mahali ambapo tumepatiwa mahali pa kulala, hiyo mnajua, nilipata huyo ambaye tunakaa naye, huyo ambaye alinipatia mahali pa kulala hana raha. Nikashindwa, na tulitoka vizuri tu asubuhi tukaenda church. Tena nani amemchokoza ama ni nini mbaya, au maybe kuna kitu tulifanya yenye imemkasirisha, ama yani hakuwa amekasirika, lakini hakuwa na mood. Ndio alinielezea kila kitu, akaniambia ati kuna majirani wamekuwa wakiona story zangu hapa mtandaoni na hawajafurahia na mimi kukaa hapo kwa huyo mama kwa sababu nilienda kwa mganga wa mitishamba. So huyo mama akaniambia na kwa roho yake kusikiza alisikiza, lakini hajachukua hatua yoyote juu wanamwambia sifai kukaa hapo. So in short, wanataka huyu mama anirushe nje. Sasa ndio hiyo kitu ilikuwa inamtatiza sana, kwa sababu kama jirani mwema hufai kufanya hivyo. Na huyo mama alijiita kwa mkutano, akajiuliza sasa akinifukuza hajaona ubaya yangu, hajaona ni situation tu. Na kitu mambo zenye zinafanyika kwa hii dunia inaweza fanyikia mtu mwingine. Hakuna special, hakuna mtu mwenye ati sasa wewe hakuna kitu inaweza kukufanyikia kwa hii dunia, wewe uko sawa. Hapana. Atanifukuza na labda chenye kilikuwa kimenifanyikia kianguke kwa nyumba yake. So tulikaa chini tukaongea, nikamuongelesha, nikamwambia asisikize watu sana, hata akisikia kuna mengine anaachilia inatoka pande hii, na asiambiwe fanya ufanye. Huwa wewe mwenyewe huwa unajiuliza nikifanya hivi nitakuwa nimefanya nini? So tukaelewana, akaniambia wewe endelea kuishi, wacha watu waongee, wacha watu waseme. Na hapo nikaona yenyewe ni vizuri na amenisaidia. So watu wangu, uadui imezidi, sio kwa watu wa nyumbani. Watu wa nyumbani wanipatii nafasi, messages zinaingia kuingia. Bado hawana amani na mimi. Sijui watu wanatakanga aje. Wakati watoto wangu walikuwa wamelost, hakuna hata mtu wa familia alikuwa akinipigia simu akiniambia Joy, umefikia wapi? Lakini punde tu wakati ule waliona nimeanza kuingia kule na watoto wakapatikana. Kumbe walikuwa na grudge, walikuwa wananingojea tu hivi. Sasa ni kama wanaona ninaharibu familia kwa mzima, nikisema kuwa daktari wa mitishamba ako na uwezo. Mimi kusema tu ukweli, hakuna mahali nilisimama hivi nikasema nendeni kule, kuna uwezo, kuna uwezekano mambo yako ya ikue mzuri. Mimi nilijipeleka mimi mwenyewe, nilijiamulia mimi mwenyewe. Mimi siwezi kuambia mtu enda kwa mahali fulani. Okay, inafika tu, inaweza fika wakati nione unahangaika sana, nikwambie Unaweza pitia hapa, maybe mambo yako inaweza kuwa mzuri. Unaweza pitia pande ingine, maybe mambo yako inaweza kuwa mzuri. Lakini siwezi nikakulazimisha mimi. Mi naambiaga mtu afuate roho yake. Na kwa kweli kama wanafamilia waliona nilikosea, mimi nazidi kuwaomba msamaha, kwa sababu hakuna mtu huwa akosi. Sawa sawa, hakuna mtu huwa akosi. Kila mtu ako na weaknesses zake, hata wao pia wako na weaknesses zao. Kwa hii dunia usijipige kifua, enda tu polepole, haitaki haraka. Inataka tu mtu ajitolee kuishi, na vile unaishi na watu ndivyo utaishi tu, utaona tu maisha yako inasonga tu vizuri. Lakini ukikuwa wewe ni mtu wa kiburi, ukikuwa wewe ni mtu ambaye saa yote tu ni masengenyo chuchuchuchu huko chini, ati oh sijui nini, oh sijui nini, yani mashida mashida, hauwezi kukaa vizuri kwa hii dunia. Na hakuna msafi. Sisi wote ni wapita njia na sisi wote ni wachafu. Hakuna mtakatifu kwa hii dunia. Watakatifu wako juu mbinguni. Kwa hivyo wakati mtu anashindia kurushia yule mwingine nini maneno, maneno, maneno. Kwanza anarushiwa both side. Pande ya kwa kina mzee na pande ya kwetu. In fact, sina amani. Sina amani kabisa. Kwa sababu saa hii ndio wangekuwa tunafurahia, sifurahii. Hata hawajanipatia muda ya kufurahia na hawa watoto. Ni kupata tu watoto tu hiyo siku vile nilifurahia na ni hivyo. Simu zinakuja kukuja. Sasa hata ninashindwa, sijui nihamie Uganda, sijui nihamie Tanzania. Nashangaa, nashindwa. Kwa sababu mimi sifai kuwa naomba watu mahali pa kukaa ama mahali pa kulala, mahali pa. Wanafamilia ndio wanafaa kuwa na mimi. Lakini familia yenyewe ndio inaku. Anyway, kwa hii dunia, hii dunia ndio mwalimu. Nimesoma mambo mengi sana mpaka hapo nimefika, na siwezi taka kuona mtu akihangaika. Situation ambayo nimekuwa nayo ni ngumu, ni ngumu kama mawe, na inahitaji ukuwe mgumu ndio uweze kutackle hii mashida zote. Ukikuwa tu mwepesi mwepesi, na utapatwa na mashida mingi sana, mashida ya moyo, mashida ya kifua, yani pressure nini nini, yani mambo mingi sana yatakushika. So mimi kwa sasa na sitaki kuongelelea sana kuhusu watoto. Nataka iwe hiyo, iwe tu ninanyamazia tu hivyo kwa sababu ya security. Si yuko poa sana, hata sitembei sana. So hata kutafuta kazi, kutoka kwenda kutafuta kazi imekuwa shida, imekuwa ngumu kwa sababu sijui pengine kuna kitu kinaweza kunitendekea ama kitendekea hawa watoto. Sasa nimekuwa tu niko sana sana niko indoors. Niko indoors kwa sababu nategea tegea. Ukiona watu wanakupeleka peleka hivi, si vizuri tena mtu akae tu hivyo fua. Unafaa pia ujichunge. Watoto pia ni wachunge. Watoto wangu wanaendelea vizuri. Though maswali imekuwa mingi. Mom, ako wapi daddy? Mom, ako wapi Steve? Mom, Steve alitoka jela. Yaani naenda step by step nikiwajibu pole pole. Pole pole tu kusudi waende wakielewa, wakielewa kwa sababu wangali wachanga. Sasa so guys, muendelee tu kuniombea, muendelee kunipatia moyo, muendelee kunishikilia kwa njia ya pale comment section, pale kwa comment sections huwa mnaandika mambo mazuri sana. Pia hapo naomba kabisa kabisa mniambie kitu mzuri. Msiniambie kitu ya kunivunja moyo. Though ni comment yako, lakini ni sawa tu, nyinyi ni familia yangu kwa sasa. Na hata nyinyi wenyewe ndio mtaniambia, Joyce, sasa unaweza fanya nini? Unaweza fanya hii, unaweza fanya hii.
Na uendeleze na maisha yako. Unaweza, kwa hii mtandao kuna mambo mingi ya kufanya na mtandao itakusaidia kusonga. Naomba tu nipate mawaidha yenu na nitasikia vizuri sana, nitafurahia. Nitafurahia kabisa we. Toka hapo. Nitafurahia kabisa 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 kabisa. Naomba nataka kuondoka kwa sababu ninaona kuna mahali panataka kuharibika. Kuna mahali mtoto anashikashika na sio vizuri. Okay, thank you very very much, my friends, my family, for being with me. Tangu wakati ule mlianza kusikia Joy Kariuki, ni mimi, na nimekuwa nikipambana, sijakufa moyo, sijakufa moyo kabisa, sijakufa, bado nipo. Until next time, bye bye.